Hakika Job Ndugai alikuwa man of the match pale mjengoni Dodoma. Zitto Kabwe hataki kabisa kumsikia, chezea pengine sio Job Ndugai.
Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu kingine, sio Ndugai.
Tundu Lissu naye alipitia kwenye nyakati ngumu za Spika Job Ndugai, akanyang'anywa kipitisha mrija wa chakula, futa kabisa ubunge.
Nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi, na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu.
Maamuzi yenye mamlaka yalisogea hadi kwenye bunge la Afrika Mashariki, yaani unyama unyama, uzalendo baadaye. Mbunge Masele kama utani akapigwa chini.
Kwa niaba yenu na kwa mamlaka nilionayo, basi nimemwandikia barua Rais wa PAP ya kusitisha uwakilishi tuliompatia Mheshimiwa Masele katika bunge la PAP hadi hapo kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge itakapokamilisha uchunguzi wa tuhuma dhidi yake na kukamilisha taarifa yake. Kwa hiyo kwa muda temporary suspension ya Mheshimiwa Masele kuwa mbunge wa bunge la Afrika hadi hapo tutakapomalizana naye hapa. Na hapa kuna kamati mbili zinamsubiri.
Sasa kitu ambacho wewe haukijui, Spika Ndugai yeye ndiye binadamu wa kwanza duniani kumuona Yesu na mke wake pale Galilaya. Achana na akina Askofu Gwajima, yupo mbele ya dunia huyu jamaa.
Mimi ni lay canon wa kanisa Anglikana Tanzania. Ni nafasi ya mshauri wa askofu. Nimeshakwenda mpaka kule Canterbury, makao makuu ya kanisa langu. Nimeenda kule Nigeria kwa kina TB Joshua, nimesali huko. Uyahudi nimekwenda mara 4. Nimefika Kapernaumu kule kwenye kijiji cha Yesu. Galilaya yote ile nimetembea, naijua Kana, naijua. Nimefika Nazareti, najua unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa, na wakakosa mahali pa kulala, kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Betlehemu ambako ndio alizaliwa Yesu. Distance zote zile nazijua, una umbali wake na jinsi ilivyokuwa.
Visasi navyo viliruhusiwa. Zitto Kabwe akaingia kwenye 18 tena.
Sio kuendesha siasa zisizokuwa na maana na kutoa mataarifa yanaenda dunia nzima kama vile kuna jambo fulani. Ni jambo ambalo halina tija. Bado hajatosha, bado namwekea habari ya kwenda maadili, sio sasa bado, lakini tutafika naye tu huko siku moja. Leo natoa tu kwa Watanzania na watu wote wajue katika hili Zitto ni muongo, na akitaka nimfanyie utafiti wa mengine ya uongo ambayo ameyasema yapo ya kutosha. Badilika, badilika ndugu yangu, mbona mimi sijawahi kukusingizia? Hujisikii vibaya yani kwenye moyo wako, huna Mungu karibu?
Nataka niwakumbushe, Lissu alipotaka kudanganya dunia kwamba hajatibiwa na bunge, hapa alichokoza takwimu.
Toka tarehe 7 Septemba alipopata matatizo yale makubwa ndugu yetu, ambayo tunaendelea kumpa pole. Jambo hili amelisemea na kulirudia na kulirudia sana mahali pengi, na anaendelea kulisemea. Tutaendelea kutoa ufafanuzi kadri siku zinavyoenda, lakini itoshe tu kusema kwa Watanzania kwamba bunge hili kupitia ofisi yangu kutoka hiyo tarehe 7 Septemba 2017 hadi Disemba, sijajumlisha za Januari, kupitia ofisi yangu tumeshamlipa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu malipo mbalimbali ya jumla ya shilingi milioni 207,872,000.
Uzuri Ndugai alikuwa hana simile, anapiga kwenye mshono, akikasirika anaongea Kiingereza, don't dare me.
Kwa mvumilivu, kwa mvumilivu, naongea wewe na Lusinde au wengine sikilizi mimi.
Sasa hili tatizo hili. Tatizo la wazi kabisa. Amesema maneno yale ya kule yamehamia hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla Lusinde
Mheshimiwa Mnyika,
hajaendelea, kuna mbunge ametamka maneno Mnyika mwizi. Haya maneno ijulikane ni mbunge nani ameyatamka, atoe na kama kabla Lusinde haja.
Mheshimiwa Mnyika, nani? Hebu njooni. Ongeni lipi? Mheshimiwa Mnyika, ulikuwa unaongea ukimwelekezea Mheshimiwa Lusinde. Mtu mwingine yote anaongea kitu kingine hapa, mimi sina habari nacho. Mheshimiwa Lusinde, endelea.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, nilisema hivi.
hili jambo haliwezi kupita hivi.
Nilisema.
Mheshimiwa Mnyika, kwa mara ya mwisho na utaka ukae chini, uliomba utoe kuhusu taratibu kwa Mheshimiwa Lusinde. Nimekupa nafasi hiyo. Habari ya mimi kuwa na masikio 100 kusikiliza kila mtu anaongea nini huko pembeni, hilo haliwezekani. Mradi wewe umeshapeleka ujumbe wako kwa Mheshimiwa Lusinde, kaa chini usikilize mwenzako anasemaje kuhusu hilo.
Yametamkwa kwenye kipaza sauti. Yafutwe kwanza hayo maneno Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lusinde, Mheshimiwa Mnyika, don't dare me. Usinijaribu.
Atolewe nje.
Sergeant at Arms. Leo juma ngapi? Ijumaa eh? Huyu wiki nzima nisimuone hapa inayokuja. Na sasa hivi atoke nje. Atoke nje sasa hivi. Harakisha, harakisha, harakisha. Ananipotezea muda mimi hapa. Changamka, changamka, chap chap chap, ananipotezea muda mimi. Ninyi ni askari gani nyinyi? Toa huyo mtu. Askari wa wapi hawa? Ninyi ni askari au raia nyinyi? Ukiambia toa mtu, toa mtu. Askari wa wapi nyinyi? Ukiambia toa mtu, toa mtu. Na atoke mpaka getini nje kabisa. Na huyu anayefuata haraka haraka kuleta fujo, naye muunganisheni huko huko.
Wanawake nao walipitia magumu, fukuza kabisa, chimba mkwara bunge zima, alikipata Mheshimiwa Yosefa kwa salama na amani.
Mheshimiwa Yosefa, umekuwa ukiwasha maiki, kila ukielekezwa hutaki kusikia. Sasa
Ananizalilisha.
hebu msinipigie kelele ninapotaka kufanya maamuzi yangu. Mheshimiwa Yosefa, kwa salama na amani, naomba utupishe. Sergeant at Arms akichelewa dakika 2 mumuonyeshe njia iliko, kwa sababu ananichukulia muda wangu.
Huyo ndiye Ndugai. Alikataa kabisa urembo kwa wabunge, kucha bandia zikapigwa panga la Galilaya.
Basi kwa mamlaka mlionipa, napiga marufuku kabisa wabunge kuingia humu ndani wenye kucha za kubandika, wenye kucha za kubandika na kope za kubandika.
Na nywele.
Lakini kwa wale wanaojichubua bado naendelea kuchukua maoni.
Ye. Ukisikika unawajibisha wanachama wako mnauana na Job Ndugai. Chadema wanalijua hilo.
Eti mtu mmoja katika nchi hii anajifanya yeye ana mamlaka ya kufukuza wabunge anapotaka. Hivi nani jina lake huyo? Hii haiwezekani bwana. Haiwezekani hiyo biashara. Itaishia huko huko tu, lakini sio Tanzania. Tanzania hii huwezi kujenga ufalme wa namna hiyo. Unafanya unavyotaka, wabunge kushoto geuka sawa, kulia geuka sawa, haya inama, nyanyuka, yani haiwezekani. Mbunge ukipata mshahara lete sehemu fulani ya mshahara, lete huku. Yani wananchi mnachagua mbunge, mbunge anaenda kuwa mtumwa wa mtu kweli? Hata akihudhuria kikao cha bunge Kwa sababu yeye hataki, basi adhabu yake ni kufukuzwa. Hilo jambo halipo duniani wala haliwezi kuwepo Tanzania.
Nataka nikwambie kitu pekee ambacho mpaka leo bado sikiamini, yani sielewi kama nipo au sipo. Alinishtua pale aliposema nchi inapigwa mnada. Sijui ningeenda wapi mimi na mfukoni sina hata mia.
Watu wengi wametulaumu sana. Lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni. Na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli. Ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo. Anayetaka, asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa. Waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bora tufanye sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapo anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani? Hata msomi anatupinga.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.